People we meet.
Ah, yeah, People We Meet on Vacation.
Mm.
Yeah, bana, unajua tunapoenda vacation tukutana na watu mbalimbali na vitu kama hivyo.
Yeah.
So hii movie pia ilikuwa inatupigia story ya watu ambao wanakutana na watu wengine kwenye vacation. So kuna watu wawili ambao ni marafiki, Poppy na huyu mshikaji ambaye anaitwa Alex.
Mm.
Ni washikaji na wamekuwa washikaji kupitia muda mrefu sana, lakini licha kwamba ni washikaji, ila kila mmoja anamtaka mwenzake, ila ni kwa sababu ya urafiki wao hawawezi kuwa pamoja kwa sababu moja. Huyu mshikaji Alex tayari ana mpenzi wake, alafu bidada Poppy hana mpenzi, lakini hawezi kuwa na Alex sababu tayari Alex he's taken.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo inabidi aendelee kuvumilia kuwa washikaji. Sasa wana utaratibu kwamba kila summer wanaenda vacation kwenda kuenjoy na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa wakienda kuenjoy kule, hawaendi na wapenzi wao, waenda wenyewe tu. Ila wakifika kule, kwa sababu bado ni marafiki, anatakiwa watafute wapenzi wa kule kule tu, watu wengine ambao tunakutana nao kwenye vacation, bali tu buy time za kule, kwa sababu hatuwezi kuwa wapenzi, kwa sababu sisi tuna either watu wetu au vitu haviwezekani. So hiyo imeenda kipindi cha muda mrefu sana, until siku moja nadhani kwenye vacation kama ya tano hivi waliamua kwenda na watu wao, kwa sababu tayari yule bidada naye akabidi atafute mpenzi, kwa sababu siwezi kumsubiri Alex ana mpenzi wake, Alex naye ndio hivyo ana mpenzi wake.
Mm. Yeah.
Kwa ikabidi kila mmoja apate mpenzi, then waende kukutana kwenye hii vacation wakiwa wote wako na wapenzi wao. Sasa walipoenda kule, licha kwamba wana watu wao, ila kwa sababu ya urafiki wao wakawa hawaenjoy, kwa sababu kila muda bado wanakutana wao, yani wana wapenzi wao wanawacha vyumbani, wanakuja kupiga story kwenye corridor, wanakuja kupiga story chini, wanaongea matatizo yao, kiasi mpaka wale wapenzi wao wakawa wako very bored kuja huku.
Mm. Mm.
Too bad ni kwamba jioni moja bidada alimcheki mwamba, bwana bwana, njoo na tatizo, siko sawa, niko hapa chini ya chumba chako hapa chini. Kamwacha bwana wake chumbani. Jamaa pia kamwacha pisi yake ndani, akaenda chini kutana na yule bidada. Kuongeongea, unajua ile kumhagi, kumtuliza. Bidada siku hiyo ndo akawa amejisikia zaidi kumpenda Alex. Yani kwamba man, I love this guy. Ikabidi amwambie. Na alikuwa anataka ampelekee like kumkiss, jamaa akamwambia, yo, kwani mimi ni nani kwako? Ah, rafiki yangu.
Mm.
Yeah, ibaki kuwa ni marafiki. Mimi na mpenzi wangu, so don't do that.
Mwana huyo akasema hivyo.
Bidada alikuwa very disappointed kwamba wapo labda, lakini
Hivi wanaume wapo, wanaume hivyo? Mbona umeweka labda?
sijioni hata mimi pia.
Hata wewe jioni?
Yeah, mimi siwezi kuruhusu mtu awe na urafiki wa karibu hivi alafu na mpenzi wangu. I mean, yeah, yani ukishakuwa na mpenzi, why mnaweka ukaribu na mtu mwingine?
Ah, okay. Yeah. Lakini yupo mwanaume ambaye anaweza kumwambia mwanamke kwamba mimi na mpenzi wangu naomba uniache.
Kwenye hii movie ndo tumemuona.
Lakini
Yaani movie ndio imetuonesha kwenye maisha ya kawaida so hard man.
kwenye maisha,
Wanawake wanaweza kuambia bana, yo mimi na mtu.
yeah, okay. Yeah, of course wanaume ni wachache sana ambao wakiwa kwenye situation hizo.
Wanaweza. Noma.
Yaani tukiwa kwenye situation zingine za kuchati za nini, naweza nikakwambia bwana mimi na mtu wangu.
So hard. Unaweza.
Lakini ikifikia situation ile yani ile,
Tena kwenye sehemu hapa kabisa umenihug vile tena.
yeah.
Ah, no man. So jamaa akamkatalia bibi. Kumbe dada akajisikia vibaya kwamba ni bora nisingesema kuliko nimesema alafu nimeachwa.
Mm.
Kibaya ni kwamba kesho yake asubuhi jamaa anamvisha pete mpenzi wake yule. Bidada anajua kwamba jamaa akamvisha pete mtu wake. So akawa disappointed sana kwamba jana amekataliwa, leo jamaa akamvisha pete mpenzi wake. So hii ndio ilikuwa mara ya mwisho wanaenda vacation pamoja.
Yeah. Wanaona
Waliamua kuachana. Na kwa nini pia waliamua kuachana hivyo? Bidada aliona kwamba huyu jamaa mimi ananitumia. Yaani akigombana na mpenzi wake huwa anakuja kwangu.
anakuja kwangu.
Anaweka juu kimapenzi, alafu nikishaanza kuingia ananiacha baada ya kuwa tumerudiana. Sasa hivi pia washachumbiana. Kwa kama ameachana. Sasa miaka mingi kaenda kama minne mitano mbele. So sasa hii leo anapokea simu yule bidada baada ya miaka mingi kupita kwamba rafiki, I mean mdogo wa yule rafiki yake Alex anaitwa David anafunga ndoa Barcelona, so anamwalika.
Mm.
So technically akienda kule atakutana na Alex ambaye ni swahiba wake muda mrefu. Ni kweli anapoenda bana anakutana airport.
Mm.
So ikabidi tunawahi tena karibu karibu. Sasa miaka mingi kupita tayari Alex kashachana na yule mpenzi wake ambaye alimfunga naye, alimvisha pete miaka ile na vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa safari hii Alex ni kama kaanza kuwa na mapenzi na bidada, afu bidada love ishahama kwa sababu wewe ulini cut off kipindi kile.
Ishahama eh.
Ndio tabu ya hii movie inapoanzia hapo kwamba jamaa analeta huduma mapenzi, bidada ni kama anaanza kuikata, lakini jamaa ana siri kubwa moyoni mwake ya nini kilitokea baada ya miaka mitano kupishana.
Ndio.
So ukienda kutazama hii movie unaona ni siri gani, na je, Poppy na jamaa wataweza sasa kuwa wapenzi na vitu kama hivyo? Ni People We Meet on a Vacation. Lakini kubwa zaidi ni kwamba inatoa somo lingine ama mbili, utaniambia kile ambacho ulichojifunza. Moja ni kwamba usimkaribishe karibu zaidi mtu ambaye hauwezi kumpa cha zaidi ya hicho ambacho mnakitoa wakati ampo karibu sana mapenzi.
Yeah.
Lakini cha pili pia, watu huwa wanabadilisha interest baada ya muda fulani. Kwamba mtu anaweza akakupenda kweli, lakini ukimchukulia poa, akiamua kuhamisha ile love, kaka utaisaka kwa tochi, huwa haiji tena.
Mm. That is very true. Unaamini kwamba wanaume huwa wanachezewa?
Wanatumiwa, not kuchezewa, kutumiwa.
Wanatumia. Yeah.
Yaani unajua kwa mfano kuna ile kauli inasema alinitumia, yani alikuwa tu anataka kunipotezea muda wangu. Na unaamini kwamba wanaume wanapoteza muda?
Yeah. Sasa sijui kama niseme ni wanaume tu ama ni huwa kuna kupotezewa muda kwa watu wote, lakini wanaume of course pia iko hiyo.
Asa unajua inaaminika dunia, si unajua dunia inavyotutreat wanaume kwamba sisi yani sisi hivyo.
Yeah.
Lakini unaamini mwanaume anapoteza muda pia?
Naamini anapoteza. Hatimaye ni kwamba muda wa mwanaume huwa hauhesabiki. Mwanamke huwa ana count muda wake uliopotea. Wako hadhani kama upo uliopotea. Lakini sasa sababu kubwa pia ndugu yangu kwa nini inakuwa hivi ni Mungu alivyotuumba, hata jinsi ambavyo tupo. Mwanaume still unaweza kumpata love of your life after 50 years old. We make it kwenye maisha. Ila mwanamke at that age really ni ngumu. So ndio maana yeye ana count zaidi muda wake kwamba yo hapa mimi ndo pangu.
Yeah, sure.
Yes, kwa kiukweli kama una chance ya kutompotezea mtu muda, don't do that. Hapo hapo tumweze kumalizana.
Sawa, mimi nadhani kwa leo, kwa episode hii tumalize hapa.
Tumalize hapa. Ama tupige movie nyingine kidogo. Kidogo. Au tuishi hapa hapa. Ama wasubiri episode nyingine.
Wasubiri episode nyingine bwana.
Basi tukutane kwenye next episode.
Maana tukipiga nyingine hapa tutamaliza zote. Ziko nyingi, tuna vitu vingi sana vya kuongea, tuna movie nyingi za kuongea na nimefurahi kwamba tumepata nafasi nyingine tena ya kukaa na kuizungumzia movie fulani.
Yeah, ziko nyingi sana. Very true. Sasa mimi nadhani pia wangetuambia wao tuendelee ama tuache. Usikute tunawaudhi tunapokuwa hivi.
Na ukuta hawatutaki, anasema hawa jamaa bwana wakiwa wawili bwana, sisi tunamtaka Raul peke yake au tunamtaka
Hawatutaki. Jamaa na kweli. Au popcorn pale anatakiwa aje tu mtu mwingine au ita watu mbalimbali basi. Yote hiyo. Lakini kama mmependa hichi kitu, sema kwenye comment hapo bana. By the way, Aman, thanks.
yeah.
Nafurahi sana kuwa hapa. Nimekuwa nikitazama Popcorn kwenye TV na kwenye mtandao mpaka ambapo nimekuja hapa. So ni kitu kizuri sana.
Na mimi nimefurahi pia, nadhani nyinyi ni moja ya watu ambao mlitutangulia kwenye digital platforms.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba kuna watu wananipokea, kuna watu wananielewa ninachokifanya na wanakubali ninachokifanya.
Yeah, very true.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na hopefully next time tutafanya tena kitu kingine.
Kizuri sana. Na ndugu yangu pia uelewa wako wa movie uko very deep, man. Then very, very deep. Sisi ndio watu ambao msiangalie movie na sisi kwa sababu mtakuwa bored.
Kwa kweli.
Tuko makini mno, yani.
Kwa kweli. Yaani mimi yani sijui nahisi ni kwa sababu ya kutazama movie ili kuja kuzifanyia kama hivi review na kumuelezea mtu kumenifanya ninakuwa naona makosa mengi sana kwenye movie.
Yeah. Yeah. Kinoma. Kinoma.
Naona ubaya wa movie kiasi kwamba ninaweza nikamwambia mtu hiyo movie mbaya, alafu asinielewe. Akaona kwa nini unasema movie mbaya? Na wakati movie nzuri yake mimi nikamwambia hamna kitu.
Yeah, very true.
Kwa hiyo yani mtu mpaka aangalie movie na mimi asiniulize ulize, nitamkatisha tamaa.
Ah, kabisa. Very true.
Na ukiniuliza mimi nakupa ukweli. Mimi kuna movie ukiniuliza nitakwambia kaiangalie. Yaani kaiangalie alafu tuje tujadili.
Pamoja. Maana mimi nikianza kukuambia vya kwangu unaweza ukavunja hata moyo wewe kwenda kutazama kabisa.
Kwa mbaya au nzuri? Yes.
Hebu ache mtu ambaye hajaangalia The Rip baada ya sisi kuiripua hapa.
Anaweza akaona da, siendi tena kuangalia ya.
Yeah, lakini angalia pia ili sasa uje uargue kwa sababu naamini kwamba hatuwezi kuwa na pointi zote sisi.
Yeah, of course, yeah.
Utakuwa na ya kwako tu, lakini sasa kidogo tumia basi hata kauli nzuri jamani bana brother, nimesema hivi na hivi na hivi, hapana ni hivi na hivi, lakini mwingine akija pale
Kuna mmoja aliandika acheni mambo yenu ya mnamfananisha fulani.
mwingine pale la mjomba yako. Sasa mjomba ndugu yangu kwa Morogoro huko ndugu yangu.
Unapigwa tu simu moja kubwa.
Kosa nini? Na hata movie hazijui. Basi manoma ndugu yangu, shukrani sana and nadhani tuje na episode nyingine moja maalum kwa ajili ya kuzungumzia Oscars.
Pamoja sana mwanangu. Sure, sure.
Before nadhani ikiwa ni kutoka toka kule zile tuzo.
Yeah.
Tuje tufanye breakdown hapa.
Haina noma.
All right.
Pamoja.